Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya Mafundisho ya Yesu Kristo, na kukaribisha kwa ajili ya hii season ya restoration. Kumbuka Mungu aliambia Jeremiah kwamba wakati nakuja na wakati ndio huu ambapo Mungu ataokoa mateka na awarudishe kwenye mashamba zao, kwenye baraka zao. Yaani ni wakati wa urejesho. Na kwa hivyo ili tukaweze kupigana na nguvu za shetani, lazima tuende kiroho. Na njia ya kuenda kiroho, njia moja ya kuweza kumaliza mashetani ni kwa kufunga na kuomba. Na kwa hivyo hii season tuko na 21 days of prayer and fasting kuanzia tarehe 20 Oktoba hadi tarehe 9 Novemba. Na hii season kutakuwa na seminar, na kutakuwa na prayer and fasting, na kutakuwa na deliverance. Utaombea watu na kuwafungua ili watu wabarikiwe, ili uweze kupokea magari zako, kazi yako, ndoa yako, yani chochote kilichukuliwa katika hii season restoration lazima upokee. Na ndio maana anasema tufunge na tuombe. Kwa nini? Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mark chapter 9 verse 29 kwamba aina hii ya mapepo haitoki ila kwa kufunga na kuomba. This kind go it out unless by prayer and fasting. Kwa hivyo nataka tufunguze hata zile vifungo za shetani ambazo ni ngumu kutoka. Katika hii season lazima tuzitoe kwa kufunga na kuomba, katika deliverance, katika dedication, katika kuvunja madhabahu, kuinua madhabahu, katika kukuja kwenye ibada, ili Mungu akaweze kutubariki na kutuinua. Kwa hivyo nakukaribisha katika 21 days of prayer and fasting katika hii season ya restoration, na Mungu atakubariki. Na kwa hivyo nakukaribisha tuandamane pamoja, tubarikiwe pamoja. Ndio maana nakukaribisha. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru. Kila mara sisi husema JTM is always more fire.